Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Sonde, nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono. Asante. Asante. Nimepoa na maskaji tunalewa. Kakabisa kadem kamenielewa. Kakaja fasta bila kuchelewa.
Da, Fiesta ni tamu ise. Yaani mimi naishi. Yaani naomba tu mtuongeze ise. Tuongezee hata mikoa 7. Yaani ni kitu kikubwa, yaani Fiesta ni kitu kikubwa alafu kitamu sana. Ujue mpaka nifike stage unafikiria kwamba bana wiki hii ina maana tunakaa tu bana. Fiesta mpaka wiki ijayo, labda wiki inayofuatia. Unajua ni maisha ambayo tayari tushazoea. Mimi nishazoea sasa hivi ikifika Jumatatu, Jumatano najiandaa. Najua kabisa kuna Fiesta mbele. Alafu pia Fiesta ni kitu kizuri kwa sababu inatazamwa na watu wengi sana. Fiesta siku mimi nimetoka Mbeya. Fiesta kwetu tulikuwa tunachukulia kama sikukuu. Yaani inavyokuja mkoani. Yaani unavyosema kuna Christmas, kuna nini, kuna nini, lazima useme kuna Fiesta mwaka huu, lazima ujipange yani mwezi wa kwanza. Mwaka huu ikija Fiesta kutakuwa na hivi na hivi na hivi, nitavaa hivi, nitakuwa hivi. Kwa hiyo Fiesta ni kitu ambacho huwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa.
Karibu kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2019, tokea umeanza unatuambia nini?
Dai see bana, msimu wa Tigo Fiesta tangu umeanza kuna mabadiliko nimeyaona. Kwanza mara kwanza unajua nilikuwa sijawahi fanya show yenye watu wengi. Nilikuwa nafanya show club. Design za show, jinsi watu wanavyofanya kwenye show, wanaimba na wanaperform na band. Wengine wanapiga playback, ila playback zenye utofauti. Yaani kuna vitu vingi ambavyo nimeviona kwenye show ambavyo nilikuwa kwanza sidhani kama nitakuja kuvifanya. Lakini sasa hivi yani nimejifunza vitu vingi kutoka pale kwenye Fiesta, kwenye stage. Nimefunza kumiliki stage, yani kuwa na confidence, kuwa na nini. Unajua hivi vitu kama hujaifanya vinakuwa ni vigumu sana. Hata ukifikiria mimi siwezi bana, sije kufanya hivyo. Lakini kwenye Fiesta imefanya nione kama ni kitu ambacho mimi nastahili kufanya. Unajua ile issue ya kukutana na wasanii imefanya tutengeneze kitu fulani hivi ambacho tusingeweza kutengeneza kama tungekuwa mbalimbali. Yeah, kwa vitu kama hivyo. Kuna collab nyingi zinafuata, mimi nimeshirikisha wasanii wengine tofauti tofauti. Yote kwa sababu tumekutana kwenye Fiesta.
Niambie kwa sasa hivi biashara yako ya muziki ikoje baada ya kuperform Fiesta?
Sasa hivi imekuwa kubwa. Ujue mara ya kwanza Nikagongee sawa, ilikuwa ni ngoma ambayo ina hit, lakini kulikuwa kuna kuchukuliana poa. Mtu anakucheki anakutajia bei za kawaida kwa sababu hajawahi kuona uko sehemu kubwa. Lakini baada ya Fiesta mtu anakucheki anajiuliza mara mbili mbili. Yaani huyu kwanza namcheki vipi? Kwanza kuna uwezekano kumpata sasa hivi kwa sababu yuko kwenye event kubwa. Mwisho wa siku imenipandishia hata zile gharama za kukodi za kunichukua mimi kwenda kufanya show sehemu zimeongezeka kwa ajili ya Fiesta. Unajua mtu tena hakuchukulii poa kama alivyokuchukulia zamani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa maisha yangu.
Yeah. Yeah. Asa sijui nikagongee nyagi. Nyosha mkono. Nyosha mkono wote. Asante. Asante tunaruka. Kanani tuna Batman kale. Kametoroka kantin kale. Katoto fantintin. Kate kani tune tu kani. Kazi vune tu kazi. Tutakutana kule tu. Nyosha mkono nangu. Twende, twende. Tutakutana ghetto, ghetto. Ghetto, ghetto, ghetto. Shokari ghetto, ghetto.
Baddest umeitwa Fiesta na ngoma moja tu. Nini ambayo ilikuwa inakuingia kwenye kichwa chako ukitazama ile audience kwa ile show yako ya kwanza ndio unafanya siku ya kwanza?
Mimi kitu cha kwanza nilichokuwa nazingatia kwanza time. Nilikuwa nikiambiwa pale na dakika 8 au 10 au dakika 5. Nazingatia sana ule muda, bana. Natakiwa ni perform na ngoma zangu zipo ambazo sijatoa. Natakiwa ni perform ndani ya huo muda. Lakini mimi nikawa nawaza kitu kimoja kwamba sitaki kwenda kupoza show. Hizo dakika nazitumiaje? Kwa hiyo nikawa na plan kitu fulani, kama ulikuwa unaona kwenye show zangu kuna natengeneza ile instrument ambayo ni tofauti, ni Nikagongee lakini tofauti kidogo. Naimba nyimbo zaidi ya 3 ila kwenye biti moja Nikagongee. Kwa watu unakuta wanaruka nayo. Kwa unajifunza jinsi ya kubalance zile dakika alafu waburudishe watu. Kama ningekuwa ni vipi mtu unaweza ukapewa dakika ukaona bana hizi dakika zinaweza nikafanya kawaida. Si dakika chache tu. Lakini zile dakika ukizichukulia kwa ukubwa unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Hebu niambie upande wa mavazi ulikuwa umejipangaje na nani alikuwa anakupa changamoto, hofu na nini kwenye upande wa performance?
Mimi huwa ninachonunua ndo navaa. Alafu kitu nilichonunua nikivaa, hata mtu aje avae mpaka kichwani avae nini, mimi naona kile nilichonunua kimenifit mimi, kinanitosha mimi. Kwa hiyo sijaiona kama fulani ni ndio unamuona mtu unaweza kumsifia mwenzio, bwana kaua kapendeza. Ila sio kwamba niseme eti bwana nawaza yani mwanangu kaniua, kwa sababu mimi nilichonunua kile ndo ni plan nikavae kwenye stage. Hata mtu akivaa mtu kitu kingine chochote lazima kile nilichonunua ndo nitakivaa. Kwa hiyo huwa Sinaga za kuwaza kwamba naona mtu kaumiza, ila sijawahi kuwaza kama ikaniumiza akili.
Yes, of course tunamaliza msimu wa Fiesta Baddest. Huenda tukawa hatujui store ya management yako au wewe mwenyewe ni vitu gani ambavyo mmeviandaa. Unaweza kutudokeza kidogo tu kwa mashabiki tuendelee kuwa na hamu ya kukusubiri.
Wiki hii inavyoongea ni kesho, kesho kutwa naachia ngoma nyingine ambayo ni video moja kwa moja. Kwa hiyo kuna uwezekano tukaimba pale na mashabiki ngoma ambayo tumeiachia siku kadhaa nyuma. Kwa hiyo ile siku ya Fiesta pale tunakuja tunaua tu, tunagandamizia. Alafu pia baada ya Fiesta kuna ngoma nyingine naachia tena. Unajua sasa hivi nataka nianze kufanya back to back. Yaani jiwe jiwe likikosa huko ndege basi. Likipata ndege kwa sababu tumepanga tufanye hivyo yani. Kwa sababu uwezo wa kufanya tunao.
Yes, of course kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa mashabiki zako kwamba Shishi amemshirikisha Dogo kwenye ngoma ya Dogo ya Nikagongee. Dogo ameonyesha ushirikiano. Of course ushirikiano ulikuwa ni mkubwa, lakini why Shishi hajaonekana kwenye jukwaa hata moja la msimu wa Tigo Fiesta kumsupport Baddest? Jibu liko hapo.
Ya hilo swali nimekutana nalo, ila haina maana kwamba Shishi hajanisupport. Kwa sababu kama kuna kitu ulikuwa ukijui kabla sijaenda Fiesta, kuna vitu vingine huwezi kuongea. Nilikuwa nakutana na Shishi, yani kuna mambo ambayo alikuwa ananifanyia, ananisupport kabla sijaenda. Vitu vingi yani ananifanyia, ananisupport ambavyo ni zaidi hata ningemuona ana perform. Lakini pia kitu kingine, kama unavyojua Shishi yuko busy, alafu hana mtu mwingine kama unavyojua kwenye biashara yake pale. Lakini kuna show moja tutaka tuue, ilikuwa hii show ya mwisho tuliotoka. Tutaka tuue, bahati mbaya Shishi akapata show Mwanza.
Yes, washikaji zangu, huyu hapa ni Baddest na hayo ni machache ambayo alikuwa nayo kwenye uvungu wa moyo wake kama ninavyosema kuhusiana na msimu huu wa Tigo Fiesta 2019. Mambo ni mengi sana. Dar es Salaam ndo hii hapa sasa washikaji zangu, tusogee taratibu viwanjani tuweze kushine. Washikaji zangu, Vunja Bei Fashion Store kama kawaida, yani wako pale Sinza madukani na Kinondoni Studio, wanaendelea kutufanya tunang'aa namna gani vipi, tunajipanga. Baada ya hapo tunaingia zetu kwa Aziz International Barber Shop kwa ajili tu ya kujiweka sawa kwenye upande wa nywele, uso, kucha na nini na vitu kama hivyo. So hata wewe pia una haki ya kukutana na hao washikaji zetu ambao wameletwa Tanzania kwa ajili tu ya kutung'arisha.
Ambatana na mimi DJ, kaka mfata mchapi wa kuasilei, tunajua na kula kama shemeji. Everybody say.
Levels, baby.